Hujambo na karibu mtazamaji wa Global TV. Leo katika Old is Gold, kama kawaida yetu, tunakukutanisha na wale watu ambao walikuwa wakishika nafasi mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini si hivyo tu mtazamaji, waliweza kutikisa nchi kwa mambo mengi, kwa utendaji wao wa kazi na vitu tofauti tofauti. Leo Global TV tumefunga safari mpaka hapa mkoani Mwanza, eneo la Sengerema, ambapo tutakukutanisha na aliyekuwa katibu mwenezi wa chama cha TANU enzi zile, lakini aliweza kushika nafasi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaweza kujua mengi, kitu gani kilitokea hapo ambapo kilitikisa wakati wa enzi za Mwalimu. Si mwingine bali ni Mzee Lwanyantika Masha. Karibu baba.
Asante sana, asante sana.
Naitwa Catherine Kahabi
Na karibu sana sana sana. Panaitwa Kamanga hapa.
Kamanga. Kwa kweli nimefurahi kukuona leo kwa mara ya kwanza na kuona live, ama niseme mubashara.
Karibu sana.
Kabla hata sijaongea chochote nahisi hamasa fulani hivi, naona kwamba ni bahati kwa sababu wazee kama nyinyi hamsikiki, yani mnatufanya hata sisi vijana ambao tunachipukia kwa kweli tunatamani kupata mambo mengi ambayo yatatusaidia kutoka kwenu kuhusiana na maisha ya sasa na ya baadaye. Karibu sana ndani ya Global TV.
Asante sana, asante sana, karibu.
Asante. Moja kwa moja watazamaji wanataka kujua Mzee Masha ni nani kwa faida ya hasa hasa vijana kama sisi.
Lo, sijui namna ya kujieleza, lakini mimi nilizaliwa sio mbali sana kutoka hapa. Nikasoma shule ya msingi, nikaendelea mpaka shule ya Tabora. Tabora School nimemaliza mwaka wa 60, na kundi letu sisi ndio tulianza darasa lilikuwa linaitwa la 13 mpaka la 14. Nilipotoka pale nikaenda kufanya kazi Geita, bado ukoloni ule. Nimetoka Geita miaka miwili nikaondoka kwenda Marekani kusoma mambo ya habari. Kwa hiyo na mimi ni mwanahabari kama wewe.
Leo nitajifunza mambo mengi sana.
Baadaye nilirudi mwaka 65 nikafanya kazi muda kidogo East African Airways Nairobi. Alafu nikaja kugombea ubunge Tanzania, nikapata ubunge wa Geita Mashariki wakati wilaya ya Sengerema haikuwepo. Baada ya kuwa mbunge, Mheshimiwa Rais mwenyekiti wa TANU akaniita akaniomba niwe katibu mwenezi wa TANU. Nimefanya kazi ile hata wakati ninapitishwa Azimio la Arusha nilikuwa mimi ndio katibu mwenezi wa TANU. Kama kuna kitu unaweza kulaumiwa kwa kukieneza sana ni Azimio la Arusha. Baadaye tulishindana na sio mimi peke yangu, tulikuwa wabunge karibu 9 tulifukuzwa. Nikakaa muda, baadaye nikarudi Marekani. Nikafanya kazi, nikasoma kwanza, nikamaliza doctorate, nikafundisha Marekani. Nikarudi, nikapata kazi Umoja wa Mataifa, New York. Nimekaa kule mpaka nimestaafu mwaka 94.
Wewe ni miongoni mwa wanasiasa ama niseme wanaharakati ambao mlitikisa sana enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na miongoni mwa watu ambao mlionekana kumpa hamasa ama kumpa mshamsha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wewe ulikuwa ni mmoja wapo. Unaweza ukatueleza mwaka 1968 mwezi Agosti, mkutano wa halmashauri kuu ya tano uliamua kukufukuza wanachama. Unahisi kwa sababu gani mpaka wakafikia uamuzi huo?
Hilo swala sio rahisi kulijibu. Kwa sababu moja, hatukuitwa kwenye kikao hicho ambacho kilifanyiwa Tanga, na hatukupewa barua ama maelezo yoyote ni kwa nini tulifukuzwa. Tulikuwa wabunge 9. Lakini mimi nilihisi tu kwamba Ni mambo ya kawaida katika siasa. Tofauti za kisiasa wakati mwingine zinafika hatua hiyo, na wakati ule ni sikufurahia, lakini nilitabiri.
Kwa nini uliitabiri?
Nilitabiri kwa sababu kabla ya kutufukuza katika chama walikuwa wameshanisimamisha kwenye ukatibu mwenezi wa tano. Kwa karibu mwaka mzima nimesimamishwa katibu mwenezi wa tano. Na magomvi yaliyotokea baada ya Azimio la Arusha nakumbuka, na wakati ule palikuwa na magomvi vile vile yanamhusu na ya kisiasa yanamhusu Oscar Kambona ambaye alikuwa ni katibu wa chama, katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia ni nini kinatokea baina ya viongozi. Katika bunge kabla hawajatufukuza kwenye bunge la mwisho niliohudhuria Dar es Salaam, nilitabiri kwamba nafahamu walikuwa wanakwenda Tanga, ni kutokana na taarifa nilizokuwa nazipata. Walikuwa wanakwenda Tanga kutufukuza, nikaomba, na hii ilikuwa ni tamko hadharani katika bunge. Nikasema wanatumaini watatupa heshima ya kutuita kuja kujieleza. Nilipomaliza kuzungumza tu namna ile, wakatokea watu pamoja na Mheshimiwa Rashidi Kawawa ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama, kwamba hapakuwa na nia hiyo. Hayo maneno hayakuwa na ukweli niliyosema. Lakini ndivyo ilivyotokea walipokwenda Tanga.
Na unaweza ukatuambia, umesema kwamba ulikuwa umekwisha simamishwa ukatibu uenezi takriban mwaka mzima. Kwa hiyo ule uamuzi ambao ulichukuliwa na halmashauri kuu ya Tanu kukufukuza wanachama haukuwa umekushtua, yani kwako kilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa umekitarajia na ulikuwa umekwisha kitabiria kwa mujibu wa maelezo yako. Unaweza ukatuambia wakati huo unasimamishwa wanachama ulikuwa bado ni mwajiriwa wa serikali, na je, ulikuwa idara gani?
Hapana, wakati samahani, mimi serikalini kama mfanyakazi nilifanya kwa muda mfupi tu nilipotoka Marekani. Nikaingia idara ya habari, nikafanya kazi katika idara ya habari kwa miezi kadhaa kabla sijaondoka kwenda kufanya Nairobi. Na ni kwa muda huo wa miezi michache tu, tangu mwezi wa nadhani kwa mwezi wa 4 au wa 5 mpaka mwezi wa 8 hivi ndio nilikuwa mtumishi wa serikali. Baada ya pale sikuwa mtumishi wa serikali, nilikuwa mbunge. Hata wakati nasimamishwa nilikuwa ni mbunge na katibu mwenezi. Kwa hiyo sikuwa mtumishi wa serikali moja kwa moja, hapana. Utumishi wa serikali mwingine niliofanya labda ni wakati wa nilipofanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Geita wakati ule. Na kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo mimi utumishi wangu serikalini ulikuwa ni kwa muda mfupi zaidi, ilikuwa ni na nafasi za kisiasa ndio nimekuwa nazo kwa muda mrefu.
Naam. Kwenye maelezo yako hapo umemtaja Oscar Kambona. Mtazamaji wa Global TV, Oscar Kambona alikuwa ni waziri wa mambo ya nje ambaye na yeye alipata sekeseke kisha akakimbilia nchini Uingereza. Labda wakati na wewe umefukuzwa na ulikimbilia nje, je, ulikuwa na mahusiano yoyote na Oscar Kambona? Kwa sababu mnaonekana mlikuwa kama mko close hivi au mko karibu, au labda yeye ndo alikuwa anakucholea ramani kwamba pita huku pita kule.
Hapana. Oscar Kambona mimi kumfahamu ilitokana na Mheshimiwa Nyerere aliponiteua kuwa katibu mwenezi, alinituma kwa Oscar Kambona aliyekuwa ni katibu mkuu wa chama, na ndio mara ya kwanza mimi nakwenda kukutana na Oscar Kambona. Sasa kama huyu katibu mkuu wa chama, huyu mwenyekiti wa chama, mimi katibu mwenezi, ilibidi tufanye kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo tumefanya kazi tukajenga uhusiano mzuri tu. Na sikuwa na tatizo na Oscar Kambona. Na kusema kweli sikuwa na tatizo hata na Nyerere mwenyewe. Pamoja na yaliyotokea, ndio mpaka leo mimi sielewi sababu za, isipokuwa kisiasa tu, lakini sikuwa na tatizo kikazi na wote. Kwa hiyo Kambona tulikuwa karibu, ila tulipofukuzwa tulifukuzwa huo watu 9.
Pamoja na Kambona.
Mnaonekana wengi hata kwa kipindi kile cha hayati baba wa taifa, katika mambo ya siasa na mengineyo, wengi walikuwa wakifukuzwa lazima wakimbilie nje. Tunaona hata sasa hivi, yani mtu akiwa amefanya balaa lake aidha kwenye mambo ya ufisadi ama labda kuna jambo kalifanya tena, utasikia wamekimbilia nje wengi sana. Unahisi kwa nini huwa mnakimbilia nje? Je, huko nje ambapo mnakimbilia na mnakuwa mnafahamika kwamba nyinyi ni viongozi, je, wanakuwa labda wanawapokea au labda mnakuwa mnasomeka kwamba wote mnaokimbilia kule nje mmeonewa ndio maana wanawapokea? Kwa nini wote mnakimbilia nje? Maana hiyo naona ni roho inakuwa mpaka sasa hivi hivi ninavyoongea kuna watu hata mwezi ulioisha wamekimbilia nje, ila hatuwezi kuwataja majina mtazamaji. Watu wanakimbilia nje. Unahisi kwa nini mnapenda kukimbilia nje?
Labda kwangu mimi neno la kukimbilia pengine sio sahihi, kwa sababu nilipofukuzwa wanachama pamoja na ubunge, nilirudi kijijini hapa Kamanga, nikakaa nachunga tung'ombe twangu. Nilikuwa na tung'ombe kidogo hapa kimya, na ngoja wanichukue labda wanishtaki nende nikajieleze mahakamani. Haikufanyika, lakini maneno yakawa mengi, maneno mengi, vyombo vya habari wakati ule vyote vya ama vya chama ama vya serikali, unasoma mambo ya ajabu kabisa juu yangu, na sina mahala pa kujieleza. Nikatulia tu karibu mwaka mzima hapa kijijini, naomba kazi, nikawa naomba kazi, nikapata kazi mara hizi tatu, wanaambiwa msimwajiri.
Mpaka Kenya.
Basi hawakujinani, hawakutaka niajiriwe popote pale, kwa sababu nilikuwa na utaalamu wa mambo ya habari, nina degree ya mambo ya habari, lakini nikipata kazi wanasema msimchukue huyu.
Kwa hapa ulikuwa ukijaribu kuomba kazi, ulikuwa ukinyimwa upewi, na ulikuwa una vigezo vyote. Wewe ni msomi, ni mtu ambaye naweza nikasema mtazamaji, ukisikia mtu anasema genius, yani ukisoma ule msemo mtazamaji unasikia fulani ni genius, yani huyu baba ni zaidi ya genius. Ulikuwa una vigezo vyote, ulikuwa una upeo mkubwa na mpaka sasa hivi una upeo mkubwa. Baadaye uliamua kutoka nje, ukaenda na Kenya.
Actually
Kwa upande wa Afrika Mashariki na kwenyewe nako ukakuta umezuiwa na wakati vigezo ulikuwa navyo.
wala sikuenda, nili apply kwa sababu mtu ambaye alikuwa ni mkubwa kule ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana vizuri sana, wakanipa kazi, lakini kabla sijaondoka wakamwambia asiajiriwe.
Uliapply ndio. Unahisi kwa nini ilikuwa ni hivyo? Unahisi ni kwa nini? Kwa sababu umesema kwamba haukuwa na tatizo lolote na Mwalimu Nyerere, lakini pia serikali yake.
Hapana, yale
Sasa kama haukuwa na tatizo lolote kati yao, kwa nini misukosuko ilikuwa inakufuata?
Mimi nahisi kwamba kuna watu au kwa sababu zozote zile za kisiasa walikuwa wamefikia hatua kumwaminisha Mwalimu Nyerere kwamba mimi kisiasa labda ni mshindani wake. Walimwaminisha akaamini hivyo.
Na hali halisi ikoje kwa mtazamo wako?
Mimi sikuwa na ushindani wote na Mwalimu Nyerere ama nani. Mimi nilikuwa nafanya kazi na kazi, hata siku moja hakuna mtu atasema nilikosea katika kazi yangu au niliharibu katika kazi yangu, hapana. Lakini kama walimwaminisha hivyo mpaka akaniweka kwenye kundi la watu au tisa tuliofukuzwa, ambao hatukuwa na chochote cha kutuweka pamoja, isipokuwa Kambona, kama nilivyosema, tulifahamiana vizuri sana kikazi.
Miongoni mwa wale watu 9 ambao mlifukuzwa pamoja, unaweza kuwakumbuka kwa majina, na hata kama utawakumbuka kwa majina, unaweza pia ukatuelezea kama una taarifa nao au kama una mawasiliano nao, wako wapi, wanaishi wapi au wanafanya nini kwa sasa,
Kwa bahati sijui mbaya au nzuri kwao, wote wameshatangulia mbele ya haki isipokuwa mimi.
na huwakumbuki hata kwa majina.
Majina nawakumbuka wote. Ndio nimesema Oscar Kambona, Elia Nangisa ambaye nilisoma naye shule darasa moja, Choga alikuwa mbunge, Bakampenja alikuwa mbunge, Kaneno alikuwa mbunge, mengine mpaka nijirejeshe nani, lakini wengi sina, wala hatukuwa na umoja wa kwamba labda tunaunda kitu.
Sikakambwana.
Hapana.
Unamfahamu mtu anaitwa John Arifa Chipaka?
Chipaka anamfahamu sana.
Chipaka uliwahi kuwa na mahusiano naye yoyote?
Kwa sababu Chipaka naye najua naye alipata mikiki kama wewe.
Chipaka nilimfahamu, lakini tulikuwa hatuna mahusiano yoyote ya kisiasa hata siku moja. Lakini nilimfahamu kama nilivyofahamu watu wengine wengi tu katika Tanzania, na hasa kwa kazi nilizokuwa nafanya ya mambo ya habari. Hata waliposhikwa mpaka kutiwa ndani, ni bahati mbaya pengine kwamba wakati kina Chipaka na Bibi Titi wakina Kamaliza wanatoka kwenye kesi ya uhaini, ndio wakati ule ule na sisi tunafukuzwa. Kwa hiyo wengine walidhani labda tuna mahusiano na hawa. Hapana.
Wakati kila mtu alikuwa na issue yake tofauti.
Mimi sikuwa na uhusiano wowote wa kisiasa isipokuwa kufahamiana tu na wakina Chipaka. Nani tulifahamiana kidogo Likungu Mataka kwa sababu ya mambo ya habari. Wakati mimi ni katibu mwenezi, yeye alikuwa anafanya kazi nadhani katika mojawapo ya vyombo vya ama vya serikali ama vya habari vilivyokuwepo. Basi ni katika wale ambao nilipaswa kufahamiana nao na kuweza kazi yangu kuwa nzuri, lakini si kufahamiana kisiasa, hapana. Ilikuwa ni kikazi tu.
Na katika wakati wa misukosuko hiyo ambapo ilikuwa ikikupata kwa kipindi kile, uliwahi kumwandikia barua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba unaelekea Marekani masomoni? Na unaweza ukatuambia kwenye hiyo barua ulimueleza nini? Na je, aliijibu ama aliipokeaje?
Nilipojiandaa kwenda Marekani, kwanza niliomba niende nikasome za masters, nikakubaliwa. Walitaka niende mwezi kipindi cha kule wanaita summer. Nikakataa kwa sababu nilitaka kuwapa nafasi wa Tanzania kama kuna baya lolote waliseme na mimi bado nipo. Kwa hiyo nikakataa mpaka mwezi wa 8 ndio niliondoka. Sasa wakati naondoka nilimwandikia barua Mwalimu, ni kweli nilimwandikia barua nikamuomba, nikamwambia kwamba mimi naondoka na kwenda mahala fulani, nitaka wafahamu niko wapi, na nikawaambia kama watanihitaji waniambie nitarudi. Sikutaka niondoke kama kwamba nimeondoka kwa kujificha, hapana.
Hapo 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 hapo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa misukosuko alikupigia simu. Aliwahi kukupigia simu akakwambia kwamba kuna maaskari wanakuja kukamata. Inasemekana kwamba ulipitia mlango wa nyuma, uliondoka kwa kutoroka na ulitoroshwa. Hilo unalizungumziaje?
Hapana. Mimi hata siku moja sikupata simu ya Mheshimiwa Mwalimu Nyerere. Ila ni kweli kwamba kwa taarifa nilizokuwa nazo nilipokuwa tayari kuondoka, nilitumia njia za uchochoroni tuseme. Kwa sababu nilishapata habari kwamba kama walikuwa na wanajiandaa, kama ningeondoka wakafahamu naondoka, wangenishika wanitie ndani.